Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alqail inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Walhamdulillahi alqail ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima. Thumma alhamdulillahi alqail qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a. Thumma alhamdulillahi alqail qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim yuhafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika faulaika humul aadun walladhina hum lisalawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Thumma as-salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ala sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Faya ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii kuihusia nafsi yangu ikiwa ni pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala tukufu la kuendelea kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama anwanu khutbatina al-yawm sanuhawilu ala tafriqi baina al-islami wal-iman, lianna kathiran min an-nas la yufarriquna baina hadhaini al-mustalahaini insha Allah. Hotuba yetu ya leo, ndugu Waislamu, anwani yake inasema ni ipi tofauti ya Uislamu na imani, na tutajaribu kutofautisha kati ya maneno haya mawili, kwa sababu wengi katika watu hawatofautishi kati ya Uislamu na imani, au hawatofautishi kati ya Muislamu na mu'min. Laisa kullu muslimin mu'minin walakin kullu mu'minin muslimin, sio kila Muislamu ni mu'mini, Lakini kila muumini ni Muislamu. Kwa hiyo insha Allah, hutuba yetu ya leo tutajaribu kutofautisha kati ya Uislamu na imani, au kati ya Muislamu na muumini, na kila mmoja ajijue yeye ni Muislamu au ni muumini, au yeye ni muumini na ni Muislamu, kwa sababu inawezekana ukawa wewe ni Muislamu tu sio muumini, lakini inawezekana ukawa wewe ni Muislamu na ni muumini kwa wakati mmoja. Insha Allah sanabda fi surati al-Hujurati. Hutuba yetu ya leo itaanzia katika surati al-Hujurati aya nambari 13. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwamba qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia qalatil a'rabu amanna. Siku moja Waarabu walisema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba amanna, sisi tumeamini, kwa maana sisi tumeingia katika kundi la waumini. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Bwana Mtume, kul, waambie, lam tu'minu, ninyi bwana hamjaamini, sio waumini ninyi. Kwa nini? Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, bado imani hazijaingia katika nyoyo zenu. Walakin qulu aslamna, ninyi majibu yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waambie hao kwamba wao bado hawajaamini, isipokuwa wao wanapaswa kusema aslamna, sisi tumesilimu, sisi ni Waislamu. Bado hawajafika katika daraja ya kuamini, bado hawajafika katika daraja ya kuwa waumini. Kwa nini? Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, bado hawajaingiwa na imani katika nyoyo zao. Kwa aya hii inaonyesha kwamba Uislamu na imani ni vitu viwili tofauti, kwa sababu hawa walidai kwamba sisi tumeamini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Bwana Mtume, waambie hao bado hawajaamini, hawa ni Waislamu tu, bado hawajawa waumini. Sasa inawezekana mimi na wewe tukawa mithlu haulai alladhina qala lahum Allahu qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Inawezekana mimi na wewe tukawa ni miongoni mwa mfano wa hawa walioambiwa ninyi bado hamjaamini, bado ninyi ni Waislamu. Imani sio Uislamu na Uislamu sio imani. Lakini Uislamu ni nini na imani ni nini? Kwa nini Uislamu na imani viwe vitu viwili tofauti? Kwa nini Muislamu na muumini wao ni watu wawili tofauti? Ni kitu gani ambacho kinawatofautisha watu hawa, ili tuweze kupata majibu mimi na wewe, sisi ni Waislamu au ni waumini? Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya nambari 8 Allah anasema, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Allah anasema wa minan nasi, miongoni mwa watu, man yaqulu amanna, kuna watu ambao wanasema bwana, sisi tumeamini, kama walivyosema wale Waarabu kwamba amanna. Wapo wanaosema sisi tumeamini, amanna billahi wa bil yawmil akhir, tumemwamini Allah, tumeiamini siku ya mwisho. Allah anasema wama hum bimuminin, hali ya kuwa watu hao, ukusema ukweli, watu hao sio waumini, watu hao hawajaamini. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Bado hatujapata jibu, Uislamu ni kitu gani na imani ni kitu gani? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawa anawaelezea hawa hao watu ambao wa minan nasi man yaqulu amanna, wanaosema sisi tumeamini. Allah anasema wa idha qila lahum aminu kama amana nnasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Allah anasema kuna watu wa idha qila lahum aminu kama amana nnas, wanapoambiwa jamani, aminini kama walivyoamini watu wengine, qalu, wanasema anu'minu kama amana sufaha, hivi sisi tuamini kama walivyoamini hao watu wapumbavu. Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Kwa hivyo imani sio kitu cha kusema, kama ambavyo leo tunafikiria kwamba mtu akisema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah tayari amekuwa muumini. Hapana, imani sio kitu cha kusema, na hilo Allah subhanahu wa ta'ala ametuthibitishia waliposema Waarabu amanna, Allah akawaambia qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Imani sio maneno. Uislamu ni mtu kutoa shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huyu tayari huyu ni Muislamu, lakini sio muumini, kwa sababu alislamu huwa darajatul ula, alislam hiya darajatul ula wal iman huwa darajatu thani. Uislamu ndiyo daraja ya kwanza kabisa. Uislamu ndiyo ufunguo wa kuingia, lakini imani ni kitu kingine. Imani ni daraja nyingine kabisa. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala lam yaqul walau marra qad aflaha almuslimin. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani hakuwahi kusema hata siku moja, hata mara moja kwamba qad aflaha almuslimun, kwamba hakika wamefaulu Waislamu. Waislamu hawawezi kufaulu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwahi kusema bila shaka wamefaulu Waislamu, kwa sababu Uislamu ni kitendo cha mtu kuingia katika dini ya Kiislamu, lakini imani inahusiana na matendo. Kwa hiyo ili wewe uonekane ni mu'min, al-imanu murtabitu bil af'ali, imani imefungamanishwa na vitendo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qad aflaha almu'minun, Bila ya shaka wamefaulu waumini, sio Waislamu. Wamefaulu waumini kwa sababu gani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika swala zao ni wanyenyekevu. Swala ni amali, sala ni kitendo. Lakini hakuishia hapo, walladhina hum anil laghwi mu'ridun, na wamefaulu waumini ambao wameachana na mambo ya kipuuzi. Kuachana na mambo ya kipuuzi, hichi ni kitendo kinahitaji juhudi, sio kusema. Lakini hakuishia hapo, akasema walladhina hum lizakati fa'ilun, wamefaulu waumini ambao wanatoa zaka. Kutoa zaka ni kitendo, ni kitendo kinachohitaji juhudi. Sasa huwezi ukawa ni Muislamu muda huo huo hutoi zaka ukajihesabu kwamba wewe ni muumini na uwezo wa kutoa zaka unao. Wewe huwezi kufikia daraja ya muumini mpaka kwanza utekeleze haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo ameanza kwa kusema qad aflaha almu'minun, kisha akaeleza sifa za hawa waumini ni wale ambao wanatekeleza haya, na haya ni matendo ambayo yanahitaji juhudi katika kutendwa. Lakini hakuishia hapo tu, akasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao, siri zao wanazihifadhi, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, isipokuwa kwa wake zao na wale ambao sheria imewaruhusu kuzitumia tupu hizo. Hichi ni kitendo cha mtu kuhifadhi siri, kuhifadhi tupu yake kutokana na machafu mbalimbali, zina na mengineyo. Hichi ni kitendo kinahitaji juhudi. Huwezi kufikia daraja ya kuwa muumini kama bado hujafikia daraja ya kuhifadhi tupu yako. Lakini Allah akaendelea akasema, walladhina hum lisalawatihim yuhafidhun, na wale ambao wanazihifadhi swala zao. Kitendo cha kuhifadhi sala, kitendo cha kuswali kwa muda unaotakiwa kuswali ni swala linalohitaji juhudi. Ndiyo maana kitendo hichi hawezi kukifanya mtu ambaye sio muumini. Muislamu wa kawaida hawezi kufanya kitendo hichi cha kuhifadhi swala. Allah mwisho subhanahu wa ta'ala akasema, ulaika humul warithun, hao ndio watakaorithi, alladhina yarithuna alfirdausa, hawa ndio watu ambao wana daraja ya juu watakaoirithi pepo ya daraja ya juu ya Firdausi, hum fiha khalidun, watu wenye sifa hizi wao watakaa humo milele. Na hapa ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala alianza Suratul Mu'minun kwa kusema qad aflaha almu'minun, kwa sababu imani ni daraja ya juu tofauti na Uislamu. Hakuna aya inayosema qad aflaha almuslimun, kwa sababu Uislamu una nafasi ndogo kuliko imani. Imani, al-imanu huwa allati tadfa'uka anil a'mali, imani ndiyo ambayo inakusukuma wewe kufanya matendo. Bila imani hauwezi kufanya matendo, na bila matendo hauwezi ukawa ni muumini. Wala hakuna aya hata moja katika Qur'ani inayosema Muislamu kwa sifa ya Uislamu ataingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, hakika waumini ndio watakaoingia peponi kwa sifa ya imani, sio kwa sifa ya Uislamu. Leo kuna watu wanatamba kwamba mimi ni Muislamu, nimezaliwa katika Uislamu.
Uislamu wako hautokunufaisha chochote kama hautopanda ngazi ya kufika katika imani, kama hujafikia ngazi ya kutenda matendo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun walladhina yuqimuna as-salah ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao zinapata hofu. Akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala moyo wako wewe usipate hofu, fahamu wewe sio muumini, wewe bado ni Muislamu. Lakini wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, wanaposomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, zadatuhum imana, zile aya zinawazidishia wao imani. Nini maana yake? Wengi tunaisoma aya hii huwa hatuelewi nini maana ya kwamba wanaposomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, aya hizo zinawazidishia imani. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanaposomewa zile aya, yale maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, zadatuhum imana, kwa maana zile aya zinawaongezea juhudi za utendaji. Imani yako haiwezi kuwa imezidi wakati hautekelezi maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo, tunaposomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, tunapoelekezwa maelekezo yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuone imani zetu zimezidi au zimepungua, ni pale ambapo tutajipima katika utendaji kazi wetu katika Uislamu. Kwa hivyo kila mmoja ajiangalie imani yake ipo kiasi gani, kwa kuangalia matendo yake, anatekeleza maelekezo na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiasi gani, anaacha makatazo aliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiasi gani. Hapo kila mmoja atapata jibu kwamba yeye ni muumini au ni bado yupo katika Uislamu. Leo Waislamu wengi hatujafika katika kundi la waumini kwa sababu hatutendi. Ili tuingie katika kundi la waumini, ni lazima kila mmoja atende kulingana na uwezo wake, atekeleze majukumu ya Uislamu wake kulingana na uwezo wake. Hapo tutajikuta Waislamu tumepanda kutoka katika daraja ya Uislamu na kuingia katika daraja tukufu ya imani, daraja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad aflaha almu'minun. Hatuwezi kufaulu kama hatujafikia katika daraja ya imani, tukabaki katika daraja ya Uislamu kwamba mimi nimetamka shahada, hauswali, uwezo unao wa kuswali hauswali, uwezo unao wa kutoa zaka hautoi zaka, uwezo unao wa kwenda hija huendi hija, uwezo unao wa kufunga huendi ufungi, uwezo unao wa kutoa sadaka hutoi. Wewe utabaki katika daraja la Waislamu, na hapo utakuwa bado hujapiga hatua. Lengo la Allah subhanahu wa ta'ala, anataka sisi Waislamu tutoke katika daraja ya Uislamu tuingie katika daraja ya imani. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni, tuwe ni miongoni mwa waumini ambao Allah amewasifia kwamba wamefaulu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quriya alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim yuhafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi qarraba li hadratihi man istafahu min ibadihi. Qala Allahu ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli wa sallim alayhi wa arda anil arba'ati al-khulafa'ir rashidin, khususan minhum dhil asli al-ariq amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, baqiyat al-ashratu azwajin nabiyyika al-Mustafa wa an amai habibika wa sibtaihi dhawil ikhlasi wa safa wa anil ansari wal muhajirin wat tabi'in lahum biihsanin ila yaumi tanad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqim as-salah.